Okay. Twende Waefeso 2:11 hadi 12. Anasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana ama mmetengana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kabla ya Kristo kuja, kabla ya sisi tunaoitwa watu wa mataifa kumpokea Kristo, tulikuwa ni wageni, watu wasio sehemu ya maagano ya ahadi. Sasa agano lipi? Maagano akizungumza anazungumzia maagano mawili. Agano la kwanza ni ambalo Mungu aliingia na Abrahamu katika Mwanzo 15, ambapo Abrahamu alisimama kwa niaba ya taifa la Israeli. Na agano la pili ni ambalo Mungu aliingia na Abrahamu katika Mwanzo 17, ambapo Abrahamu alisimama kwa niaba ya Kristo. Kwa hiyo anasema kwa kuwa sisi tulikuwa hatuna Kristo, tulikuwa sio sehemu ya hayo maagano, hayo mapatano ambayo Mungu alifanya na nani? Na Abrahamu. Na hiyo ahadi ni nini? Tukirudi kwenye Wagalatia 3 sasa. Kwa hiyo maagano yote mawili yalikuwa yanaahidi kitu kimoja, kwamba wakati unakuja nitamleta Roho wangu, Roho wangu atakuja kuishi ndani ya wanadamu. Ndio lengo la yale maagano ambayo Mungu aliingia na taifa la Israeli, ama aliingia na Abrahamu akisimama kwa niaba ya taifa la Israeli, na Abrahamu pia akisimama kwa niaba ya Kristo. Kwa moja kwa moja twende kwenye Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 13 hadi 14. Kwa hiyo anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba Roho Mtakatifu ndiye baraka ya Bwana. Roho Mtakatifu ndiye baraka ya Abrahamu. Kwamba mtu yeyote ambaye amempata Roho Mtakatifu, basi huyo mtu amebarikiwa. Na kwa sababu hiyo siku zote ukisoma Biblia utakuta Roho Mtakatifu pamoja na baraka hawaachani. Tunakwenda sawa mpaka hapo? Kumbuka somo letu linasema Roho Mtakatifu na mbarikiwa wa Bwana. Tunaenda vizuri eh? Okay, twende kwenye Mwanzo mlango wa 26. Tuna story hapa inamhusu Isaka ambaye ni mzao wa Abrahamu ama mwana wa Abrahamu, na amekwenda Gerari, amefanya vizuri, maisha yamefanikiwa, amepiga hatua, mfalme akamfukuza, akaenda akajitenga, bado akaendelea kustawi. Kwa hiyo mfalme amemfuata. Sikiliza maneno yanavyokwenda. Moja, mbili, tafadhali. Kwa hiyo anasema ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzati rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? 28. Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe. Sasa angalia mstari wa 28. Anasema tuliona kuwa Bwana yu pamoja nawe. Kwa hiyo nataka ujifunze jambo moja katika Agano la Kale na hata Agano Jipya, mtendaji mkuu wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema Holy Spirit is God in action, kwamba kila tendo ambalo la kiungu muona limefanyika hapa duniani aliyefanya ni Roho Mtakatifu. Ndio maana anaitwa Roho wa Baba, Roho wa Mungu, na anaitwa Roho wa Kristo. Kwa Kristo hawezi kufanya kitu chochote hapa duniani pasipo nani? Roho Mtakatifu. Na Mungu naye hawezi kufanya kitu hapa duniani pasipo nani? Mbona hamuongei? Mnakula pipi? Pasipo Roho Mtakatifu. Tuko sawa? 29. Kwa hiyo anasema 28 amesema kwamba tuliona kwamba Bwana yuko pamoja nawe. 29 anasema ya kuwa, ngoja nirudie tena 28.
Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe, ya kuwa hutatutenda mabaya iwapo sisi hatukukugusa wewe, wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa u mbarikiwa wa Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaona Roho Mtakatifu mstari wa 28, Bwana yuko pamoja nasi, maana yake Roho Mtakatifu, na mstari unaofuata wa 29 wanasema kwamba wewe Isaka ni mbarikiwa wa Bwana. Moja, Bwana yuko na wewe kwa sababu wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Kwa hiyo mbarikiwa wa Bwana mahali popote, wakati wowote, Roho wa Mungu yuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa ama hatuko sawa? Sasa kumbuka wewe ulizaliwa mara ya pili, unaye Roho wa Mungu ndani yako na unaye Roho wa Mungu juu yako. Kama umebatizwa kwa Roho Mtakatifu, kama umejazwa Roho Mtakatifu, kama unanena kwa lugha. Kama uneni, mwisho tukuwekee mkono. Ha? Maana kama uneni kwa lugha, wewe ni mtoto uliyezaliwa katika familia ya Mungu ambaye ni bubu. Maana anasema ukinena kwa lugha unaongea na baba yako mambo ya sirini. Kwa hiyo kama huwezi kunena kwa lugha wewe ni nini? Sawa? Okay. Kwa hiyo mbarikiwa wa Bwana siku zote Roho Mtakatifu anaambatana naye. Mbarikiwa wa Bwana siku zote Roho Mtakatifu yuko pamoja naye. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa angalia kwenye maisha ya Isaka, turudi juu kidogo tuangalie. Isaka aliambiwa akae Gerari, atabarikiwa na Bwana, Bwana atakuwa pamoja naye. Kwa hiyo nataka nikusomee mstari ule wa 12 na wa 13 na wa 14. Angalia kwenye Biblia ya tafsiri ya neno anavyosema. Anasema hivi: Isaka akapanda mazao katika nchi hiyo, kwa mwaka huo huo akavuna mara 100, kwa sababu Bwana alimbariki. Isaka akawa tajiri, mali zake zikaendelea kuongezeka mpaka akawa tajiri sana. Akawa na mifugo ya kondoo na ng'ombe na watumishi wengi sana, kiasi kwamba Wafilisti wakamwonea wivu. Kwa hiyo Bwana akiwa na wewe, ukiwa mbarikiwa wa Bwana, Bwana atakuwa na wewe. Na Bwana akiwa na wewe, lazima kila kitu unachotia mkono kukifanya lazima kifanikiwe. Shida ya Wakristo wanaenda kwa kuona, sio kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye akili zao zilizojaa hekima dunia hii, kwamba wanaamini kwenye akili yao kwamba baraka ni nyumba, ni gari, ni mashamba, ni kuvaa vizuri, ni kula vizuri. No? Nini? Hiyo ni kuvuta bangi. Na? Okay, swali. Unadhani baraka ni nini kwako? Ni nyumba? Ha? Ngoja nikwambie kitu. Nyumba, magari, mashamba, afya njema, sijui ustawi na mafanikio ni matokeo ama matunda ya baraka kuwepo katika maisha yako. Sawa? Kwa hiyo unaweza sasa hivi baraka ikaingia katika maisha yako, ukatoka hapa umechapika, hauna kichwa wala mguu, hauna nyuma wala mbele, lakini unayo baraka. Na ukitambua kuwa unayo baraka, baada ya muda utaanza kuona matokeo ya uwepo wa hiyo baraka katika maisha yako. Sasa shida ya Wakristo ni kwamba anasema mpaka nikishakuwa na nyumba, nikishakuwa na gari, nikishakuwa na matokeo mazuri ndo nitakubali na kuamini kuwa mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Na kama unawaza hivyo, nina habari njema kwako kwamba Biblia inasema wajinga ndio wanaoliwa. Unaweza ukawa una baraka, lakini mtu akakuangalia akaona hauna kitu kwa wakati huo, kwa sababu nyumba, magari, mashamba, sijui vitu gani ni matunda ya nini? Matokeo ya nini? Ya baraka. Tuko sawa sawa? Sasa Biblia inasema ukisoma katika Warumi 10:9-10 anasema hivi kwamba kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kuamini maana yake nini? Kuamini maana yake ni kukubali. Sawa? Kwa hiyo lazima ukubali kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu. Ukikubali unapewa haki, alafu ukiri kuwa Yesu ni Bwana, ukikiri unapata wokovu. Kwa hiyo lazima na wewe ukubali kwenye moyo wako kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, alafu uzungumze kwa kinywa chako kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Ukifanya hivyo baraka inaanza kufanya kazi. Tunaelewana? Nakubali kwa nini? Kwa moyo kuwa mimi ni nani? Mbarikiwa wa Bwana. Nakiri kwa kinywa changu kuwa mimi ni nani? Alafu ndo baraka inaanza kufanya nini? Inaanza kufanya kazi. Tunakwenda sawa sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Okay. Twende nikakuonyeshe, twende kwenye Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Anasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye Bwana kuwa pamoja na Yusufu, nani huyo? Roho Mtakatifu. Kwa Bwana, yani Roho Mtakatifu akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Nakumbuka kwa Isaka waliona Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu, kwa maana yake nini? Bwana akiwa pamoja na wewe, maana yake yuko kufanikisha mambo mangapi? Yuko kufanikisha mambo mangapi? Yote. Wapi? Mikononi mwako. Kwa lugha nyingine, chochote utakachokifanya lazima ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna wanafunzi hapa, ni aibu kuwa na Roho wa Mungu alafu ukafeli. Na kwa wafanyabiashara ni aibu kuwa na Roho wa Mungu alafu ukashindwa kwenye biashara. Na ni aibu kwa wale walioajiriwa ukawa kazini alafu ukawa kila siku machepele. Kama huwezi kusema amen, sema jamani mimi. Kwa sababu huyu Roho wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe amekuja kwa kusudi moja tu, kukufanikisha kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa nini? Kwa sababu baraka ni uwezo wa kiungu wa kukusababisha ufanye nini? Ufanikiwe. Na ananielewa? Sasa kuna wakati mwingine utakuwa ukienda unaona kama kila kitu kinaenda vibaya, kila kitu hakifanikiwi, kila kitu hakifai. Lakini jua kitu kimoja, Bwana yu pamoja nawe kufanya nini? Kufanikisha kila kitu nitakachotia. Sasa ingine unajua, Bwana Yesu asifiwe. Unajua wapendwa, saa nyingine tunaenda kwa kuona mno. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimeshaingia kwenye matukio mangapi, kila kitu kinaniambia umechemsha, unashindwa. Lakini kinachonifanya niendelee kutembea ni kwa sababu Bwana yuko pamoja nami, na najua akiwa pamoja nami yuko kufanya nini? Kunifanikisha. Sasa nafahamu wengine mnadhania kwamba Mungu alikupa Roho Mtakatifu ili uweze kunena kwa lugha. Na ukishakunena kwa lugha ndio imeishia hapo. Kiridi, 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 kiridi. Ulipewa, angalia hapa mstari wa 4. Anasema, no, nirudi mstari wa 3. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Tuondoe hilo neno Bwana, tuweke Roho Mtakatifu. Anasema hivi, Bwana wake akaona ya kwamba Roho Mtakatifu yu pamoja naye na ya kuwa Roho Mtakatifu anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Nikuulize swali, una Roho Mtakatifu? Nipe sababu moja kwa nini usifanikiwe. Na? Nipe sababu moja kwa nini usifanikiwe? Unayo? Kwa nini ushindwe? Unawezaje ukashindwa wakati Mungu muumba wa mbingu na nchi yuko pamoja na wewe?
In fact katika waraka wa kwanza Yohana 4 nasema alioko ndani mwako ni nini? Ni mkuu kuliko alioko wapi? Ulimwenguni. Kwa hiyo maana yake alioko ndani mwako ambaye ni Mungu, ambaye ni Roho Mtakatifu, ni mkuu kuliko changamoto iliyoko mbele yako. Kama hamtaki tena haina shida. Imekuwa too much. 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msaidizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake Yusufu. 5. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, yani tokea Potifa alipomweka Yusufu awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana, yani Roho Mtakatifu, akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya nani? Ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika mashamba. Yesu ni nani wako? Yesu ni nani wako? Okay, Yesu wa Nazareti ni nani wako? Eh? Ni nani? Eh? Siwasikii, ni nani? Mmekuwa bubu. Bwana wa kitu gani? Maanake wengine mkisema Yesu ni Bwana mnazungumza vile kama Yesu ni awara yangu. Nafasi yake kama Bwana haipo. Unaposema Yesu ni Bwana unamaanisha nini? Maana yake ni kwamba unasema kwamba Yesu Kristo ana kauli ya mwisho katika maisha yangu. Neno lake ni la mwisho katika maisha yangu. Akisema kushoto naenda wapi? Kushoto. Akisema kulia naenda wapi? Kulia. Akisema simama nafanya nini? Simama. Akisema songa mbele nafanya nini? Je, ndivyo alivyo katika maisha yako? Ama amebakia kuwa kama awara? Siku ukiwa na hamu naye unamtafuta. Maana ukiwa na matatizo unaingia kwenye maombi. Oh Bwana Yesu, nimekuja kwa spidi ya ajabu. Vimeumana huko, nisaidie. Akishakusaidia unaenda na 50 zako. Je, ni Bwana kwenye kila eneo la maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kusema hayo, tuanze somo letu. Tuanze nini? Twende Waefeso. Mwambie mwenzio kaa vizuri, ya kuhusu inakuja. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 29 hadi wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye nini? Kuhitaji, ili liwape nini? Neema wanaofanya nini? Wanaosikia. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Sasa hapa tunakamatwa wengi, ikiwa ni pamoja na mimi. Na neno lolote lililo nini? Lisitoke wapi? Litoke neno la kumfaa nini? Muhitaji. Maana yake anachosema ni kwamba usiende kwa mtu ana changamoto zake, alafu badala ya kuzungumza maneno yatakayoachilia neema juu ya maisha yake, unayazungumza maneno ya kumkandamiza. Okay, kivipi? Kwa mfano, nimeenda kwa ndugu anaitwa labda B ama A. Ehe, vipi? Ananiambia yani acha tu mpendwa. Hali ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, hujaona. Nimefunga wiki 3, Mungu anijibu wala majibu sijaona. Unaambia mwenzangu pole. Unajua? W naye alifunga wiki 7, wacha wewe 3, je 7 wala hajajibiwa. Wangapi wanajua hiyo sentensi haimfai huyu na? Ha? Ama unaenda anasema anakuambia nimemwaminia Bwana uponyaji wangu, kwa kweli nilikuwa na uvimbe kwenye tumbo, kwa hiyo nimemwaminia Bwana, nimeenda hospitali leo wameniambia umeongezeka hujapungua. Unaambia Wakakwambiaje? Wanasema anatakiwa operation, kimbia kapasue. Wiki 2 zilizopita unamfahamu nani hii? Amekufa. Uvimbe tumboni akufanyia operation. Unamkumbuka nilikuwa na shangazi yangu nilikwambiaga yuko nani hii? Ai yule naye yani by the time akimaliza mazungumzo na wewe Uvimbe umeanza kutokeza nje. Anasema maneno yako yawe ya kumfaa nani? Muhitaji. Kwamba ukizungumza uachilie neema juu yake. Kwa nini anataka uachilie neema juu yake? Ile neema unayoachilia juu ya huyu mtu ni kama vile, sasa sijui nikueleze nini, ni kama vile unamtia alama ili awe target ya Roho Mtakatifu kwamba kuja kusaidiwa. Kwa hiyo ndio maana lazima uzungumze naye maneno, akikusikiliza ukiondoka pale ukimwacha huku nyuma, kama alikuwa amenyong'onyea, anasimama na kuwa imara, anasema hii kitu unavuka. Sio akiongea na wewe. Na unaweza ukajua kama maneno unayozungumza yanamfaa mhitaji ama hayafai. Unasema najuaje? Kama unazungumza naye alafu mate akaanza kuwa machungu, acha, jua uachilie neema. Unaachilia nini? Unaachilia sumu. Maana yake na wewe unazungumza kwa uchungu kabisa, unaachilia, yani Mungu haeleweki. Yaani tumeshafanya maombi uni. Sawa? Sasa angalia anachokisema mstari wa 30. Anasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni nini? Ni kwenda kwa mtu mwenye uhitaji, alafu nikazungumza maneno sio ya kuachilia neema, nikaanza kuzungumza maneno ambayo ni maovu, maneno ambayo yanaleta uharibifu kwenye maisha ya yule mtu. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Kwa anasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Okay, ngoja nikuonyeshe story. Twende Isaya 63. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 63 tuanze mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema katika mateso yao yote, yani ya wana wa Israeli, yeye aliteswa na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake akawakomboa mwenyewe, akawainua akawachukua siku zote za kale. 10. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha roho yake mtakatifu, ama roho wake mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Na hebu tusome ule mstari wa 10 wote. 1 2 3 twende. Na kule kwenye Waefeso 4:36 tusimhuzunishe nani? Kwa hiyo ukimhuzunisha Roho Mtakatifu umetangaza nini? Ha? Hasa angalia mstari wa 9 alivyosema, katika mateso yao yote yeye aliteswa. Kwa maneno mengine, alipokuwa anaona hawa jamaa wanapitia changamoto, Roho Mtakatifu alikuwa anaugua, ilikuwa inamuhuzunisha. Kwa hiyo anaingia kazini kuhakikisha kwamba anawatoa hawa watu. Tunakwenda sawa sawa? Haina maana kwamba wewe ukiwa unalia na yeye analia, lazima yeye tutafanyaje? Sawa? Na anaposema na malaika wa uso wake, manake ni kwamba Roho Mtakatifu kuna wakati mwingine alikuwa anasimama, anaitwa the angel of his presence, kwamba saa nyingine alikuwa anakuja katika umbile la malaika. Kwa mfano, unaweza ukaona ukisoma kwenye Yoshua mlango wa 5 na haja ya kwenda, Yoshua wakati amesimama anaangalia namna ya kuichukua Yeriko, akatokea malaika wa Bwana amekamata upanga. Yoshua alipomuona akamwendea, akamuuliza kwa upande wetu ama kinyume chetu? Akamwambiaje? La. Akamwambia, lakini vua viatu vyako, hapa ni mahali patakatifu. Kumbuka, malaika hatuwasujudii wala hatuwaabudu. Kwa hiyo ukiona malaika imebidi asujudiwe, maana yake jua huyo sio malaika wa kawaida, ni malaika ambaye amebeba uwepo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo maana yake Roho wa Mungu yuko ndani mwake. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Kwa hiyo anasema lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Na actually nadhani tafsiri sahihi ni hiyo. Badala ya kusema roho wa Mungu, tutaka tuseme roho ya Mungu. Ama? Ha? Sasa ngoja tukaangalie walimhuzunisha vipi. Ukienda Zaburi ya 78, Mstari wa 41. Tuanze mstari wa 40 hadi 41. Anasema walimwasi jangwani mara ngapi na kumhuzunisha nyikani. Unaona story inajirudia. Wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo anasema hawa jamaa sio tu kwamba walimwasi Roho Mtakatifu, sio tu kwamba walimuhuzunisha Roho Mtakatifu, lakini walisita wakarudi nyuma, wakamwekea Mungu mpaka. Na kwa maana hiyo Mungu akashindwa kufanya yale ambayo alikuwa amekusudia kufanya kwa niaba yao, kwa sababu alimwekea nini? Mpaka. Mwambie mwenzio, mpaka nambari 1 ni hofu. Sasa mkodolee tena macho, muulize una mambo mangapi umeshindwa kufanya kwa sababu ya hofu? Mwambie usinijibu. Maana kuangalia usoni naona ni mengi. Okay, tuendelee. Si mpaka nambari 1 ambao unamwekea Mungu kizuizi, unamzuia Mungu asifanye, huwa ni hofu. Sasa twende tukaangalia hii story kwenye Hesabu. Ngoja tufanye hivi, kabla ya kwenda kwenye Hesabu, twende mahali kwanza. Tupozi hapo, alafu tutairudia hii story tuje tuunganishe. Twende Mwanzo mlango wa kwanza. Tuanze mstari wa 26 mpaka wa 28. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Twende mambo machache. Anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Biblia yako inasema hivyo? Eh? Okay. Kinachokufanya wewe uwe katika sura na mfano wa Mungu, yes, kuna swala la muonekano, lakini pia kuna swala lako la utendaji. Mwanadamu ukitoa Mungu ndio kiumbe pekee ambaye maneno yake yana uwezo wa kuumba. Ha? Hata malaika wanapokuja huwa wanakuja wametumwa na Mungu, wanakuja kuripoti kile ambacho Mungu amesema. Kwa mfano, tunafahamu Gabrieli anapokuja kwa Mariamu anasema, Mariamu, nini upendwaye sana na Mungu, kwako nimetumwa. Alafu anamwambia, tazama utachukua mimba, utazaa mtoto wa kiume, jina lake utamuita Yesu. Atakuwa mwana wa Mungu aliye hai, atakaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yake, katika nyumba ya Yakobo ataitawala. Si Gabrieli anapokuja kuyasema hayo, lakini tuna nabii za kutosha. Kwa mfano Isaya mlango wa 7, tayari Isaya alishasema bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume. Kwa hiyo Gabrieli alikuja kuleta taarifa, lakini maneno yaliyokuwa yana nguvu ya uumbaji ni yale maneno ambayo yalitolewa na nani? Na manabii miaka na miaka, lakini pia ni hili neno ambalo alikuja kusema kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo malaika maneno yake hayaumbi, kazi yake ni kuripoti. Sawa? Shetani pia maneno yake hayana nguvu katika damu na nyama, hawezi fanya lolote. Nani amewahi kwenda mahali wakuta pepo anatolewa ama jini ama mzimu, alafu kasikia anapopiga mkwara, namuua leo, namuua? Na amewahi kusema kitu hapo? Huwa pazuri kweli. Siku nyingine ukisikia mwambie muue, alafu kaa pembeni, hawezi. Tuko sawa? Kwa hiyo mwanadamu ndiye kiumbe pekee ukimtoa Mungu ambaye maneno yake yana uwezo wa kuumba. Mgeukie mwenzio mwambie, na kuona muumbaji. Jinsi ulivyoumba maisha yako inapendeza. Tunaendelea, tuko sawa? Kwa hiyo anaposema Mungu amemuumba mwanadamu katika sura na mfano wake, kwa mfano tuangalie Mungu yukoje. Mwanzo 1:1 anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa Tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nini? Nuru. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Sasa piga picha hii. Wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Sawa? Mungu wakati anaanza na hii dunia anasema ilikuwa ni giza, ilikuwa ni ukiwa, tena ilikuwa ni tupu. Sioni mtu yeyote hapa ambaye maisha yake yamevurugika, yamekuwa mabaya kiasi hicho, kiasi kwamba huwezi ukayarekebisha. Mungu alisema ikafanya nini? Ikawa, alafu akafanya nini? Akaona. Kwa kuwa na wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, ukisema inafanya nini? Inakuwa, kisha unafanya nini? Unaona. Si ndio? Mgeukie jirani yako mwambie nina uhakika ulisema ikawa, ndio maana sasa unaona. Kwa hiyo wewe ni muumbaji. Wewe ni wa muhimu sana. Tunakuhitaji. Sasa unakuja kujenga ama unakuja kubomoa? Tuko sawa? Kwa hiyo umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, kwamba Mungu alisema, akisema inakuwa, ikiwa anaona. Kwa hiyo na mimi nikifanya nini? Nikisema nafanya nini? Inakuwa, ikiwa lazima nione. Kwa hiyo sasa muda hauruhusu, lakini sikiliza. Unasema alafu inakuwa. Inakuwa wapi? Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Alafu baadaye inadhihirika katika damu na tunaelewana ama tuelewani? Tunaelewana tuelewani? Turudi mstari wa 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa wakabarikiwa. Walibarikiwa kufanya nini? Kwa kusema. Sawa? Kwa hiyo baraka inaachiliwa kufanya nini? Kwa kusema. Baraka inaachiliwa kufanya nini? Kwa kusema. Baraka inaachiliwaje? Okay. Twende mlango wa pili. Mstari wa 15 na wa 16. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Sawa? Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya mti wa kila bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atamwitaje. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukuulize swali. Mungu akamletea Adamu wanyama, twiga. Adamu akasema ataitwa nani? Twiga. Kwa hiyo Mungu akasema huyu ataitwa nani? Twiga. Akamletea simba. Adamu akasema nini? Simba. Mungu akasema itakuwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Adamu ameumbwa katika sura na mfano wa nani? Mungu alisema ikawa nini? Ikawa, alafu akaona. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Labda nikuulize swali. Wewe Mungu angekupitishia mnyama mbele yako akwambia umpe jina, ungetoa jina gani? Okay, ngoja nikusaidie kitu. Umechukua simu yako, Bwana Yesu asifiwe. Ukaingia kwenye M-Pesa, Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukauliza salio, ukaambiwa huna salio la kutosha la kuuliza salio. Nimeongea haraka sana. Si kuuliza salio huo ni shilingi 50. Kwa hiyo hata kwenye nani yako M-Pesa yako hamna hata salio. Kwa hiyo wamekwambia huna salio la kuuliza nini? Salio. Naomba nilete wazo. Vipi kama ni bwana huyo amepitisha hiyo akaunti yako ili aone utaihitaji? Na jina lolote utakaloita hiyo akaunti ndivyo itakapokuwa. Wewe unaisemaje? Ha? Ha? Ukasemaje?
Mungu akakuonyesha kitu kizuri, akakwambia kile pale nataka uchukue, nataka ununue kile. Akataka kusikia wewe unasemaje, maana kile unachokisema ndivyo kitakavyokuwa. Ukasema sina uwezo wa kukinunua, na chochote unachokisema ndivyo kinavyokuwa. Ungesema lazima nikinunue, nina uwezo wa kukinunua kwa kuwa Bwana yuko pamoja nami, kwa kuwa mimi ni mbarikiwa wa Bwana, ingekuwaje? Mbona kama hamtaki? Okay, twende taratibu. Mwaka jana mwezi wa sijui wa pili, Nathan nilitoka kule Boko wapi kule kwenye sehemu na kule mwezi wa pili tulitoka kule, alafu tukaja nikawa nakutana na wapendwa fulani wana ofisi walikuwa wanatumia ukumbi hapa, wakaja nikapaona nikapapenda. Lakini wao ndo wako busy hapa wanasafirisha watu kupeleka Israel. Na mimi nimepapenda. Na nilipotoka nilikuwa nawapenda, nikamwambia sie pale nimepapenda. Patatufaa. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka jana. Kwa hiyo niliposema nimepapenda, baba akasemaje? Mbona muongei tena? Amepapenda. Alafu siku moja nikiwa kwenye maombi akaniuliza vipi mmepapenda kule? Nikamwambia yeye nimepapenda, naomba uwaondoe wale watu wapeleke sehemu nyingine. Unasema una roho mbaya, najua wewe una roho nzuri, nafahamu. No, ni kwa sababu niliona wanafanya kitu ambacho hakina kichwa wala mguu. Kuja kuchukua watu hapa unakula hela zao kisa wanawapeleka Israel ili wakabarikiwe, wakati baraka ni Kristo. Wewe ni shida. Kwa hiyo niliposema wangapi wanakumbuka sisi tukiwa kanisa akasema tupokee, tukapokea. Tulipata lini baada ya kupokea? Siku hiyo hiyo. Kwa hiyo vitu vingapi Bwana amekwambia nataka kukupa ukasema sitaki kwa sababu siwezi? Na? Vingi. Kwa chochote utakachokiita. Kwa Adamu akapitishia wanyama, jina lolote aliloita. Kwa hiyo wewe unaita nini akaunti yako? Kapu lako la chakula unaita nini? Kabati lako la nguo unalihitaji? Nguo zako unazihitaji? Na? Ukilala ndoto zako unaota nani? Unaota bado maskini ama unaota tajiri? Usijibu. Na kuna mambo mengine hayatakaa yabadilike mpaka mimi na wewe tutakapobadilisha kauli. Ngoja nikuonyeshe. Kumbuka, huyu ni Adamu anapitishiwa mnyama. Lolote aliloita ndivyo lilivyokuwa. Twende kwenye Mwanzo mlango wa 32. Tuna story hapa ya Yakobo. Wangapi wanajua maana ya jina la Yakobo? Yakobo maana yake ni tapeli. Yusepa ni mtu ambaye anajitia ama anajiingiza kwenye nafasi ya mwingine, alafu anafaidi kwa niaba ya, kwa sababu ya mwingine. Si mzaliwa wa kwanza alikuwa ni Esau. Yakobo akatengeneza makarate kupitia mchuzi wa dengu, akachukua haki ya mzaliwa wa kwanza. Baadaye Esau anataka kubarikiwa na baba yake, Yakobo akavaa ngozi ya kondoo, alafu akaenda akabarikiwa yeye kama ni Esau. Tunakwenda sawa? Sasa sikiliza hii story. Yakobo amekwenda kwa Laban, ameshamalizana na Laban, anarudi kwao, alafu akaambiwa Esau yuko njiani anakuja. Kwa hiyo jamaa akatanguliza familia yake mbele, alafu akabaki kwenye maombi. Twende mstari wa 24, Mwanzo 32:24. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, aliugusa mpanapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. 26. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema Yakobo huyo, sikuachi usiponibariki. Sifa ya Yakobo alikuwa ni king'ang'anizi, akitaka kitu chake lazima akipate. Okay. 27. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema Yakobo. Yakobo maana yake nini? Tapeli.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila nani? Israel, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe ukafanya nini? Umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Kwa hiyo huyu of course sasa unafuatia anasema Yakobo akapaita mahali pale Penuel, maana alisema nimeshindana na Mungu, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Kwa hiyo yule aliyekuwa akishindana na Yakobo ni nani? Mungu. Naenda sawa? Tuko sawa? Lakini Yakobo alikuwa anashindana naye, anataka nini? Abarikiwe. Na Mungu anamwambiaje? Siwezi kukubariki wakati jina lako unaitwa nani? Yakobo. Kwa lazima tubadilishe jina lako uitwe nani? Israel. Sasa shida ya walokole nao wakachukua hiyo wakadhania kwamba majina ndio shida. Ha? Jamaa mmoja akaendesha huduma yake ikawa ngumu, akafikiria kwa kuwa mimi nilikuwa naitwa Ayubu, kwa hiyo ndio maana huduma yangu haiendi. Kwa hiyo akabadilisha jina akajiita Joshua. Lakini tunachoonyeshwa hapa nini? Kumbuka jina lolote ambalo Adamu aliita mnyama ndo likawa jina la mnyama. Tunakwenda sawa sawa? Tunaenda sawa? Tuko sawa? Okay. Na hapa anaambiwa jina lako nani? Anasema Yakobo. Anaambiwa hutaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israel. Alipobadilishiwa jina ndo akabarikiwa. Kwa hiyo na wewe una situation zako ambazo unataka baraka ya Bwana iingie kazini, unataka Bwana ajishughulishe na situation, naye anasema kuna shida. Kwa nini? Maneno, majina ambayo umeita situation yako, namna ambavyo umetamkia hali yako, siwezi kukubariki mpaka umebadilisha kwanza. Cancel ulichokisema, sema vile unavyotaka iwe, alafu baraka itakuja. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeitwa kufanya nini? Kubariki. Kwa hiyo badala ya kusema mimi ni maskini, cancel, sema mimi ni nani? Tajiri. Kwa sababu neno linasema kuwa wewe ni nani? Tajiri. Badala ya kusema naumwa, nimechoka, nimenene nene, sema no, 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 no. Ni kwa kupigwa kwa Yesu mimi nilifanya nini? Nilipona. Na kama nilipona mimi ni mzima. Kwa hiyo anza kusema kwamba mimi ni mzima kwa kupigwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ukibadilisha kusema, ukacancel ya zamani, ukaanza kusema unavyotaka iwe, maisha yanabadilika. Inakuja kuja ama haikuja? Ha? Na wakati mwingine ni kuondoa hii ya zamani ni nyepesi tu. Chukua mwili na damu ya Yesu, piga magoti mbele ya baba yako, mwambie kwenye eneo hili nilitamka hivi, natubu, nageuka, na cancel hichi nilichokisema, na kifuta kwa damu ya Yesu hichi nilichokisema. Kuanzia sasa nasema hili jambo litaitwa hivi. Si ndio? Okay, tena taratibu. Chukulia na biashara, alafu anakuja Yasinta ananisalimia. Mwalimu, biashara hivi? Naambia kwani ni biashara hii? Ukita watu kwenye biashara nitatoka. Biashara kichomi hichi. Njaa tu hapa mjini. Yaani vile tu usipojishughulisha hapa mjini utaitwa mzururaji. Yaani nafanya hii tu nisiitwe mzururaji, lakini hapa hamna lolote. Wangapi wanajuaga hiyo? Na? Umeifanya nini biashara yako? Umeilaani. Kwa hiyo umesema ni biashara isiyokuwa na nini? Na faida. Ni biashara isiyoleta nini? Kwa hiyo umetamka maneno mabaya yote, na especially ukiwa kwenye hasira. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Mbele za baba yako umwambie, baba, natubu, nageuka, naomba unisamee. Ulinipa biashara ukiwa na lengo la kunistawisha na kunifanikisha, lakini nimeliita majina mabaya, nimetamka maneno mabaya, maneno yasiyoachilia neema juu ya biashara yangu. Kwa hiyo leo hii nayafuta yote kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema si kweli yale yote niliyotamka. Kuanzia sasa hivi nasema biashara yangu ni biashara iliyobarikiwa, ni biashara iliyojaa ustawi, ni biashara inayoniletea furaha, ni biashara inayoniletea amani. Asante kwa ajili ya hii baraka. Amini hii biashara. Ukifanya hivyo immediately shift inatokea, mabadiliko yanatokea katika ulimwengu wa roho. Yale mapopobawa yaliyokuwa yameatamia biashara yako yanaharibu, yote inabidi yachape mwendo.
Alafu malaika wa ustawi, malaika wa mafanikio wanakuja, wanaanza kushughulika na biashara yako. Wangapi wananielewa? Tuko sawa? Tuweke mstari mmoja, alafu tushiriki tuende nyumbani. Petro wa kwanza. Petro mlango wa 3 mstari wa 9. Anasema hivi. Of course tuanze mstari wa 8 labda mpaka wa 9. Anasema neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Kwa hiyo anasema kila mara ninapobariki narithi nini? Watu hawataki tena. Ngoja tusome kwenye tafsiri ya neno. Anasema hatimaye ninyi nyote kuweni na nia moja, wenye kuhurumiana, mkipendana kama ndugu, na muwe wasikitivu na wanyenyekevu. Msilipe ovu kwa ovu au jeuri kwa jeuri. Kaa nawaona. Mbona nijua mimi na jeuri. Na jeuri mimi wewe we. Watu hawataki tena. Msilipe ovu kwa ovu au jeuri kwa jeuri, bali barikini, kwa maana hili ndilo mliloitiwa ili mpate kurithi baraka. Sasa sisemi mimi nimeshafika. Kama kawaida yangu, safari yetu tunakwenda Mbeya, niko Kimara Baruti. Kwa hiyo unaweza kuona nimejitahidi, nimesogea sogea. Sawa? Kwa hiyo anasema kila mara ninapobariki inasababisha mimi kurithi nini? Baraka. Kwa kila mara ninapombariki mwingine inasababisha mimi kurithi nini? Baraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kanuni ya kupanda na kuvuna. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Nikimbariki mwingine navuna nini? Baraka. Mupo ama mpo? Sasa kwa hiyo baraka inaachiliwa kwa kufanya nini? Kwa kusema. Lakini kuna kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ambacho Roho Mtakatifu anakihitaji. Roho Mtakatifu anahitaji mambo mawili kutoka kwako. Jambo, okay, ama sema jambo ya mawili ama moja mawili, moja mawili. Si kila mara unapofungua kinywa chako kuzungumza, ama unaachilia kutokuamini ama unaachilia imani. Tunaelewana? Kila mara unapofungua kinywa chako kuzungumza, aidha unaachilia kutokuamini ama unaachilia imani. Na imani ndio inayomruhusu Roho Mtakatifu aje katika maisha yako na kuleta hayo mambo ambayo umeyasema. Kutokuamini kunamwekea mpaka, kunamzuia, kunakuwa kufanya wewe uwe muasi. Tuliona anasema kwamba wakamuasi, wakamuhuzunisha, wakarudi nyuma, wakamwekea mpaka. Tunakwenda sawa sawa? Bwana Yesu akasema mistari mingi sina haja ya kwenda, lakini ukiangalia kwa mfano Mathayo 21:21 anasema mngekuwa na imani mngefanya sio hili la mtini tu, hata mngeuambia mlima huu. Kwa anasema ukiwa na imani, imani inafanya nini? Anasema mngekuwa na imani msipokuwa na shaka. Kwa hiyo ukiwa na imani usipokuwa na shaka utasema, kwa sababu imani inaachiliwa kwa nini? Kwa kusema. Ukienda Luka 17 mstari wa 5, mitume anasema Bwana tuongezee imani. Mstari wa 6 anasema hivi, mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'ooka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Kwa hiyo imani inaachiliwa kwa nini? Kwa kusema. Sasa imani ni nini? Imani ina sura kama mbili tatu, lakini tuzungumze mambo mawili tu haraka haraka leo hii. Waibrania 11:1 anasema kuwa na imani ni kuwa na uhakika. Kwa Kiingereza anasema faith is the substance. Substance maana yake nini? Kiswahili chake ni kigumu. Tungeweza kusema ni yabisi. Kitu kinachoshikika. Tuko sawa? Sawa.
Kwa hiyo ukisoma hiyo neno substance ukaangalia kwenye tafsiri ya makamusi ya Biblia Merriam-Webster, anasema substance is a material of a kind, kwamba ni kitu kinachotumika kutengeneza kitu fulani. Kwa mfano hii mimbara, sio kitu gani mnaita hapa, imetengenezwa na material ya aina mbili, mbao na chuma. Tunaenda sawa? Kiti ulichokalia ni mchanganyiko wa nini? Chuma, mbao, sponji na kitambaa. Kwa hiyo anasema nayo imani ni material. Kwa hiyo anasema faith is the substance of things hoped for. Hope nini? Ni tumaini. Tumaini nini? Tumaini ni picha unayoitengeneza kutoka katika neno la Mungu ikiambatana na matarajio yenye nini? Yenye shauku. Kwa hiyo ukisoma neno, hiyo picha unayoitengeneza na hayo matarajio yenye shauku, ili kuyafanya yawe halisi katika damu na nyama, unahitaji material inayoitwa nini? Faith, imani. Kwa imani ndio maana inaitwa mystery of faith. Imani ni material ya ajabu, ina uwezo wa kuwa kitu chochote mahali popote wakati wowote. You see, kufuatana na maneno uliyoyazungumza, hiyo imani itachukua sura na maumbile ya hicho ambacho umekizungumza. Kwa hiyo ukiachilia imani ukasema kwamba imani nimeachilia ili nipate nyumba, hiyo imani uliyoiachilia na nyumba ukasema ni nyumba ya vyumba vitano, dedede sawa sawa labda na Wafilipi 4:19, imani inaingia kazini kuhakikisha kwamba material zote zinazotakiwa sawa sawa na nyumba unayoitaka ndivyo inavyokuwa. Ndio kazi ya imani, kwamba inakuwa kitu chochote. Ukitaka mtoto, hiyo imani inashirikiana na neno, inageuka, inatengeneza lile neno linakuwa mtoto. Naeleweka sieleweka? Kwa hiyo kitu cha kwanza, imani ni material ya kuumba. Lakini kitu cha pili pia imani ni force, ni nguvu. Kwa hiyo kila mara unapofungua kinywa chako kuzungumza, moja, unaachilia material ya kumsababisha Roho Mtakatifu aweze kufinyanga na kutengeneza, lakini pia unaachilia nguvu, unaachilia force. Sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Na hiyo nguvu unayoachilia na hiyo material unayoachilia ndio inayomruhusu Roho Mtakatifu atoke katika ulimwengu wa roho na kuja katika damu na nyama na kufanya sawasawa na maneno yako. Sawa? Twende chapchap tumalizie na mfano wa mwisho. Hesabu 13. Uwezo ukazungumza habari ya maneno bila kuzungumza hesabu bwana. Wewe vipi wewe? Hesabu 13, kwa ajili ya kuokoa muda tuanze mstari wa 30. Kalebu akawatuliza, hawa ni wapelelezi wameleta ripoti kwa wana wa Israeli, walikuwa kwa 12 wamerudi. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, yani hiyo nchi, maana twaweza kushinda bila shaka. Kwa hiyo anaposema twaweza kushinda bila shaka, anaachilia nini? Anaachilia force, nguvu ya imani, lakini anaachilia na material inayoruhusu kuleta ushindi na wao kumiliki hiyo nchi. Tunaenda sawa? Sawa? Anasema lakini bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayo wala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefeli wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefeli, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Picha ya mpanzi ilianzia wapi? Ndani mwao. Alafu baadaye ikaenda wapi? Kwa wale nao wakaanza kuwaona. Si ndio? Ulianzia wapi kukosa hela ya kununua hicho unachotaka kukinunua? Ni nje? Wapi? Ndani. Control ya hiyo hela kuja ama kutokuja iko wapi? Ndani ama nje? Kwa hiyo angalia hawa picha waliokuwa nayo ndani ndio walioitamka kwa maneno yao, na walipotamka kwa maneno yao wakaachilia force, wakaachilia nguvu. Sasa angalia hiyo nguvu ni nguvu gani? Twende mlango wa 4. Tusikie kwanza nani anasema nini. Yoshua 6.
Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na nini na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Msifanye nini? Msiwaogope. Kumbuka nikwambia hofu inaweka nini? Mpaka. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Okay, Mungu amejuaje kwamba hawa watu hawamwamini? Kwa sababu ya maneno walioyasema. Na haya maneno yameachilia nguvu ya kuto kuamini. Na kwa maneno imemwekea Mungu nini? Mpaka. Na Mungu anasema hiyo ni dharau. Unadharau eh? Naletea zereu eh? Tunadharauliana. Sasa nikuulize, mambo mangapi Mungu amekuambia alafu ukuamini, na kwa maana hiyo ukamdharau Mungu, na kwa maana hiyo ukawa muasi? Na baada ya hapo ukiendelea mbele, Mungu anasema nini? Waambie nitawafanyia kama walivyosema. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Akasema ikawa, ukaona. Kwa hiyo na wana wa Israeli walifanya nini? Wale wakubwa walifanya nini? Walisema ikawa, alafu wakafanya nini? Wakaona. Na wakina Joshua na Caleb walifanya nini? Walisema ikawa, wakaona. Na wewe imekuwaje? Umesema imekuwa, na sasa hivi unaona. Sasa nikuulize, mwenendo wako wa kila siku unamhuzunisha Roho Mtakatifu ama unamfurahisha? Wewe ni rafiki yake ama wewe ni mwasi? Unaachilia imani ama unaachilia kutokuamini? Maneno yako yanabariki ama yanalaani? Ukitaka kujua maneno yako yanafanya kazi vizuri kiasi gani, angalia maisha yako. Kipimo kile kile unachopimia wengine ndicho unachopimiwa cha kujazwa, kusukwasukwa, kushindiliwa na kumwagika. Bwana alibariki neno lake. Meza ya Bwana ipo, tushiriki ama tushiriki? Haleluya. Kwa leo utapata fursa ya kurekebisha makorokoro yako. Hivi hao watu wapo ama wameshaondoka? Nyie mnaangalia live shida, sijui kama mliambiwa kuna kushiriki. Kama unaangalia sehemu yoyote unataka kushiriki, chukua ugali jikoni kwako, chukua kikombe, tia maji, njoo tushiriki. Tunasema sina ugali. Okay, chukua kiporo cha wali, unasema nacho sina. Tafuta biskuti. Unasema nayo sina. Wewe unaishije sasa? Tafuta biskuti, tafuta kitu chochote na kinywaji chochote, alafu tuweze kushiriki pamoja na wewe popote pale ulipo. Lakini leo tunashiriki kwa kurekebisha maneno ya vinywa vyetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaweka mwili pamoja na damu ya Yesu Kristo kuwa wakfu kwa ajili ya matumizi. Baba, asante kwa maana wewe ni mwaminifu, watoto wako wanapoenda kutumia, wanatumia kwa ajili ya kile ambacho ulikiagiza, lakini zaidi ya yote kwa ajili ya kuunganisha uzima wao na Yesu Kristo. Amen. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo. Kuna nguvu, Mwa Yesu kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Kwa kinywa chako mwenyewe anza kucancel yale ambayo unataka kuyacancel, achilia yale ambayo unataka kuyaachilia. Kama ulizungumza maneno mabaya sana, unaogopa jirani yako atakusikia, tafuta kona yako mwenyewe, uende uongee, ujiachilie, ujimimine. Sema kile ambacho unataka kusema na Bwana. Rekebisha. Ukisema inakuwa, ikiwa unaona. Bwana Mungu, nashangaa kabisa Nikitazama kama vilivyo nyota, nguru, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nikitembea kote
Duniani ndege
huimba
nasikia
ya milima nayo
milima mbele zako sana, upepo na unafurahia.
ya roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kwa kinywa chako nataka mambo mawili: mshukuru Bwana kwa ibada ya neno lake, lakini mshukuru pia kwa ajili ya mahudhurio, na mshukuru kwa ajili ya yale ambayo yanaenda kutendeka kwa sababu ya neno lake ambalo limezungumzwa siku ya leo, bila kusahau kushukuru kwa ajili ya wanaoangalia kwenye mtandao. Twende.
Father, we thank you and we bless you. Father, we give you glory and honor. We magnify your name, my God and my Father. I thank you for the word. It was so powerful and so mighty. Thank you for the way you have arranged it, my God and my Father. Thank you for the impact and the influence that will have in our lives, my God and my Father. Thank you, my God and my Father, for the transformation that will take place. I thank you, my God and my Father, for the attendance today. This is your hand. This is your faithfulness. I thank you, my God and my Father. For I know, my God